Maana ya tatu ya neno baba, maana yake ni tegemeo au mtegemezaji. Mwanamume alipoumbwa na Mungu ni kwa madhumuni kabisa maalum, na Mungu alimuumba mwanamume ili awe baba wa familia na jamii. Na neno baba maana yake ni tegemeo au mtegemezaji. Tegemeo maana yake ni tarajio la kupata kitu au mahitaji kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mwanamume kama baba anao wajibu wa kuwategemeza wote walio katika uangalizi wake katika familia na jamii kwa ujumla, ili waweze kustahimili changamoto za maisha. Yeye ndiye amepewa hiyo kazi. Wote wanaotoka katika viuno vyake na wale waliopo katika jamii, yeye ni baba yao. Ana wajibu wa kuwategemeza ili waweze kukabiliana na kustahimili changamoto za maisha, wafikie hatua ya kujitegemea na kuendesha maisha yao wenyewe. Ndio sababu anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Swala la malezi hakupewa mwanamke. Ndio maana katika Biblia wajibu wa kulea sio wa mwanamke, wajibu wa kulea ni wa mwanamume. Shida huwa tunachanganya, mtu anayekaa na mtoto muda mrefu mnafikiri ndio mlezi. Kulea maana yake ni kutoa mafunzo, kutoa matunzo na kurithisha tabia na maadili. Kulea ni kutoa mafunzo, kutoa matunzo na kurithisha tabia na maadili. Na kazi hii amepewa mwanamume. Ndio maana ukisoma kila mahali katika Biblia utakuta anayezungumzwa ni mwanamume. Katika Methali ya 22 mstari wa 6 anasema mlee mtoto na sio leeni watoto. Kwa sababu anayeambiwa ni mmoja, mwanamume. Mlee mtoto na sio mlee, sio ulee watoto. Mlee mtoto, kwa sababu kila mtoto ana namna anavyopaswa kulelewa. Kwa sababu kila mtoto anakuja amebeba kusudi, na kila mtoto ana namna ambavyo anatakiwa kusaidiwa awe vile ambavyo Mungu amekusudia anapomleta hapa duniani. Na wajibu huu amepewa mwanamume. Sio kama naongea na wanaume jioni ya leo. Kwa misingi hiyo anasema mlee mtoto katika njia impasayo, katika kusudi ambalo limempasa, katika kusudi ambalo Mungu ametia ndani yake aje kuliishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu. Hiyo kazi amepewa mwanamume. Ndiye anatakiwa kufanya tracking na kujua kwamba huyu mtoto anaishi makusudi aliyoumbiwa. Ni wajibu amepewa mwanamume, kwa sababu mwanamume ndiye baba aliyepewa wajibu huo. Ndio maana anakumbushwa, anasema nanyi akina baba msiwachokoze. Kuchokoza maana yake ni kumnyima mtu haki ambayo inamstahiki. Msiwachokoze watoto wenu, maana yake msiwanyime haki inayowastahiki ili waweze kuwa vile ambavyo Mungu amewakusudia, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo ukikuta kuna mmomonyoko wa maadili, anayepaswa kupelekwa polisi mwanamume. Na kama kuna namna fulani watoto wanahangaika, kuna majeraha ya ndani katika nafsi, hiyo ni watoto wa kike au wa kiume, anayepaswa kukamatwa na kuhojiwa asaidie polisi mwanamume. Kama tunaona kuna jamii kubwa ya vijana na watoto wanahangaika na wanahangaisha jamii, anayepaswa kukamatwa ili kuhojiwa na jamii ni mwanamume. Kwa sababu suala la adabu haliwezekani kama maonyo yanayotokana na Bwana hayapo. Adabu haiwezi kununuliwa dukani. Adabu inatokana na maelekezo yanayotoka kwa Muumba. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mwanamume ndiye mtegemezaji. Mwanamume ameitwa baba kwa sababu baba maana yake ni mtegemezaji au tegemeo.